Limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji.
Yaliyopo kwenye kata hii ya Makuburi. Toka kipindi kile wilaya imefanya ziara kwenye kata hii, tulikutana pale Riverside. Chama kilikuwa kimeshiriki kwa 100%. Na leo naona chama kimeshiriki kwa 100%. Niwashukuruni sana. Hayo ndiyo tunayoyataka ndani ya CCM. Mahusiano. Pasipo mahusiano hatuwezi kukijenga chama chetu. Niwashukuruni sana na niombe jumuiya ya wazazi, msikiache chama. Msiwe kama nyinyi sasa, au unajua tumefanya semina, chama kwanza. Jambo lolote mkitaka kufanya lazima chama kijue mnafanya nini. Lakini kwa namna ya pekee semina hii sasa itupeleke kwenye kuingiza wanachama. Itupeleke kwenye kuingiza wanachama. Twende tukaingize wanachama. Wanachama wapo wengi mno huko mtaani. Wanahitaji kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Wanahitaji kujiunga na Umoja wa Wazazi. Lakini kwa namna ya pekee wanashindwa kwa sababu pengine hatujawafikia. Semina hii Mwalimu Sangalaza ameshapiga kila mahali. Nina hakika sasa tunatoka hapa tunaenda kufanya kazi ya kuingiza wanachama. Lakini pia tukahimize ulipaji wa ada. Lakini pia tukasimamie mmomonyoko wa maadili. Baada ya kuyasema haya, nikuombe mwenyekiti, wakati umefika utufungie semina yetu. Lakini kwa namna ya pekee naomba mtambue kwamba hapa mlezi wenu atakuwa Happy Majapa. Happy Majapa, mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, ndio atakuwa mlezi wenu wa kata ya Makuburi. Kwa hiyo katika jambo lolote wasilianeni na Happy Majapa. Mkishindwa kwake, mkiona kuna legalega, rudini kwetu. Rudini kwetu, tutatoa maelekezo mengine. Lakini huyo Happy Majapa ataanza kusimamia michezo ambayo sasa hivi inaendelea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ya wazazi, Dar es Salaam Super Cup. Na nina hakika wana Makuburi mmeshajipanga na wenzenu wa Kimara wameshajipanga. Kwa hiyo mtakapokutana basi itakuwa mambo mazuri. CCM oye!
Oye.
Basi nikukaribishe mwenyekiti uweze sasa kuongea na wanasemina hawa na uweze kutuahirishia semina yetu, Mungu ikimpendeza. CCM oye!
CCM oye! Uchungu wa mwana. Ndugu mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata Makuburi, katibu wa wilaya na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala, Ndugu yangu Faru, na katibu wa Chama cha Mapinduzi Katai ndugu yangu Kasongo, na mwenezi na katibu, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya kata ya Makuburi, viongozi wote, watu ambao katika semina hii niseme itifaki imezingatia. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa tuweze kukutana jioni ya leo, hasa kuja kufunga semina yenu. Kwanza kabisa nimshukuru kwanza Mwalimu Sangaraza ambaye amekuwa ni mwalimu. Unajua kukubali kwenda kuzungumza sio kazi ndogo na kufundisha sio kazi ndogo, ni kazi ngumu sana. Lakini Mwalimu Sangaraza namshukuru kwa sababu amekuwa tayari kila wakati kuisaidia jumuiya yangu katika wilaya yangu. Nakushukuru sana. Na kila wakati kwa kweli nimekuwa nikisikia ikisema kata yote ikisema kwamba inataka kufundisha semina, nauliza anafundisha nani? Anafundisha nani? Nikiwa na makusudi kabisa anafundisha nani, kwa sababu nataka jumuiya yangu ya wazazi ipate elimu stahiki. Na Mwalimu Sangaraza ni mwalimu ambaye amepikwa ndani ya jumuiya ya wazazi vizuri, chama na jumuiya imempika vizuri, na anajua changamoto ya jumuiya ya wazazi vizuri sana. Kwa hiyo nafarijika sana nikisikia kwamba ananifundishia jumuiya yangu ya wazazi katika majukumu yake, iwe ya mwenyekiti, iwe ya katibu, iwe ya katibu ema na wengineo wengi. Nafurahi sana kwa sababu anakuwa anajua cha kuwafundisha. Ndugu zangu, kufundisha si hoja sana. Hoja kubwa ni kuchukua yale ambayo mwalimu amekuwa akifundisha na kwenda kufanyia kazi kwa vitendo. Na hapa ndipo viongozi wengi tunapopata changamoto kwamba inapofika unapokwenda kuwa mwenyewe kule katika tawi lako, inapokuja changamoto unaanza kumtafuta kwanza mwenyekiti wa kata yuko wapi, katibu wa kata, kwa sababu hauna elimu ya kuweza kufanyia kazi kule. Na ukumbuke kiongozi wangu kwamba wewe ndiye mwenye watu, wewe ndio mwenye wanachama, na wanachama wanakuzunguka na wanakuangalia. Wakipata changamoto wanasema mwenyekiti utasema nini, katibu utasema nini, katibu utasema nini. Kwa hiyo ni vizuri sana, na ninaamini leo mmeandika andika yale ambayo mwalimu amefundisha bila shaka. Naombeni sana mkafanyie kazi. Lakini nitumie jukwaa hili kuagiza viongozi wangu wote wa kata, wilaya nzima, kata 14 ya wilaya ya Ubungo. Kama kuna kata ambayo bado haijafanya semina elekezi kwa viongozi wa matawi, ninaomba mwezi huu usipite hawajamaliza. Katibu, nakuomba sana, hili ni agizo na litekelezwe kwa namna yoyote ile. Lakini vile vile ninaomba viongozi wangu wa kata wote wote, kata 14, ninaomba ni wakati sasa wa kutoka ofisini kwenda site, na niwaombe wanapokwenda kwenye ziara matawini wasiende kuona kamati ya utekelezaji ya tawi tu. Iteni wanachama wote, fanyeni kikao, kwa sababu muda uliopo ni mfupi katika hali ya kisiasa ambaye inatuhusu mbele ya safari. Muda ni mfupi. Kufunga na kufumbua tu tumemaliza mwaka. Hauwezi kuamini sasa hivi tunamalizia mwezi wa 5 kwenda wa 6, nusu mwaka imekatika. Mwaka kesho tunaanza uchaguzi. Kwa hiyo ninawaomba sana washuke wakafanye siasa, wakasaidie chama kufanya siasa katika wilaya hii, na wachukue changamoto za wanachama na jumuiya wazilete na waziandikie ripoti, wazipandishe juu. Ninaomba sana. Kwa hiyo iwafikie wote kwamba hicho ndicho tunachokitaka wilaya yetu. Na kuna mengi ya kuweza kuanza. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba huwezi kuwaita wanachama kwa sababu una cha kuwaambia. Mna mengi ya kuwaambia wanachama, viongozi wangu wa makata. Kuna mema mengi yanafanywa katika nchi hii. Kuna miradi mingi inafanywa katika nchi hii na serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kuambia.
Na unajua lazima uwaambie wajue, kwa sababu wakati mwingine tusipowaambia sisi wengine wataambia. Na unajua wakati mwingine wakiwaambia wataambia uongo, wataamini uongo kwa sababu nyie wenye ukweli hamsemi. Lakini kuna mambo mengi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya mengi, anatekeleza. Na swala si kwamba si swala kwamba hakifanyiki, na si swala anafanya nani. Sisi tunachoangalia kazi inafanyika. Na hata wewe kiongozi uliochaguliwa, kiongozi sio kuchaguliwa upate nafasi tu, unachaguliwa ufanye kazi na tuone unafanya kazi. Na tuone yale ambayo tunategemea ndani ya Chama cha Mapinduzi kina ifanywa kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi inafanyika. Hicho ndicho tunachokitaka. Na rais anatimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo. Na sisi jumuiya na chama ni lazima tumsupport, ni lazima tumsemee, na lazima tuseme mema yale yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Viongozi wangu wa jumuiya ya wazazi matawini, mna mengi ya kusema na wale watu. Unajua jumuiya ina majukumu ambaye zinaonekana kwa uwazi. Kuna shule, kuna mmomonyoko wa maadili umejaa, ni mwingi sana. Kuna ukatili wa kijinsia katika familia zetu. Kuna mengi ya kuweza kuambia mkikusanya wanachama ndugu na kwenye ziara. Yapo mengi. Mkafanye kazi hizo. Mkafanye kazi. Na hii inawasemea kabisa kama viongozi wangu makata wale, kwa sababu baada ya hapo nafikiri kuanzia mwezi wa 7 tutashuka kwa kwenda tawi kwa tawi. Nisingependa kuja mimi mwenyekiti wa wazazi wa wilaya nije kwenda kwenye tawi ambalo mwenyekiti hujawahi kwenda, hujui chochote. Na nendeni mkaone viongozi wanaofanya kazi, kwa sababu kuna sehemu zingine inawezekana viongozi walioweka hoja kufanya uchaguzi lakini hawafanyi kazi kwa sababu uchaguzi umefanya nini? Umekwisha. Viongozi wao hatuwataki. Maana kuna mwingine amewekwa tu, aliwekwa tu kwamba hawezi kumpigia mtu kura. Baada ya kupiga kura haoni sasa cha maana kufanya kazi. Maana yake wanatakiwa wafanye kazi ya jumuiya inavyotakikana. Lakini hii ulichofanya leo mwenyekiti pamoja na kamati ya utekelezaji kata Makuburi ndilo jambo ambalo tunataka kwamba mmewafundisha, umewaelekeza. Kesho na kesho kutwa ukimuuliza mbona hivi, hawezi akakulaumu. Lakini usimhukumu kabla hujafanya hujamwambia. Na swala sio kuhukumiana, swala kuelekezana. Hata mnapokwenda kule waelekezeni, mnapokuwa wameteleza waelekezeni, wapeni moyo, kwa sababu viongozi tunajifunza kila leo. Na ndio maana Mwalimu Sangaraza kila mwaka anafundisha, kwa sababu tunajifunza kila leo. Kwa hiyo ninaombeni sana. Ninashukuru kuona viongozi wangu wa chama, maana kila nikija Makuburi viongozi wa chama sijawahi kuwakosa. Nafarijika sana kwamba ni viongozi ambao wanajua siasa. Mama yangu hapa Kasongo hapa anaumwa lakini anakuja. Jamani, mpigieni makofi huyo mama. Nakumbuka wakati wa chama tumekuja kipindi tumekuja ziara ya kamati ya siasa. Huyu mama alikuwa anaumwa sana lakini alikuja. Na kila nikija kwenye ziara yupo. Haya ndio viongozi tunawataka, mwangalie kwa jicho jingine jamani. Sasa anaumwa hivi lakini anakuja. Angekuwa haumwi nafikiri angefanya makubwa. Angefanya makubwa. Kwa hiyo jamani, viongozi wazuri muwaone na muwajue. Na viongozi wangu wa chama kwenye makata, hasa mwenyekiti, makatibu wako kwenye matawi, ndio walezi wa jumuiya yangu hii. Wasikae mbali, na wanapaswa vile vile waingie kwenye vikao vyao na wajue wawalee. Kwa sababu mwenyekiti, hapa kama hapa kata, kama jumuiya haifanyi vizuri, na wewe ni baba na mama wenyewe wote mnawalea hawa tu. Kama jumuiya yote hiyo ya vijana UWT haifanyi vizuri, maana yake wewe mwenyekiti wa chama umefeli. Na akifanya vizuri, maana yake baba wewe umefaulu katika majukumu yako. Kwa hiyo wanapokuwa hawafanyi vikao mwenyekiti, muwajue kwamba wanakufelisha wewe. Utaambiwa umeshindwa kusimamia jumuiya, kuweza kufanya nini, kusimamia jumuiya zako. Ila kwa ushirikiano unaona kwamba mnakwenda vizuri. Kwa hiyo naombeni sana, nawapongeza sana ndugu zangu kwa leo kwa kufanya semina. Nimefarijika sana, nimefarijika sana. Na hiki ndicho tunachokitaka. Na hiki ndicho tunachokitaka. Na ndani ya siasa kuna maneno mengi mwenyekiti, lakini Fanya kazi yako kwa muda na wakati kadri hao ndugu zako walivyokupa nafasi. Maana kuna siku watataka nini? Watataka kuambia, watakufanyia tathmini hao hawa. Na hawa ndugu mimi sitaki kuangusha, hawa ndio walionichagua hawa. Uongo kweli? Hawa ndio walionichagua. Na mimi sitaki kuangusha kwa njia moja ama nyingine. Nifanye kazi ili kwamba waseme Sabaya ambaye alikuwa tumemchagua, tulompigania, tunaona kitu. Lakini kuona kitu ni pamoja na yeye kufanya vizuri. Lakini nyingine la mwisho, jamani, sitaki kuongea sana sababu najua ukikuwa mahali karibu, Mwalimu Sangaraza anafahamu. Akili inakuwa nusu ipo kule na nyingine iko huku. CCM oye. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi ni mtu wa kwenda kwa falsafa ya siasa na uchumi. Mwenyekiti, yani wewe rafiki yangu, lakini kama haitatokea vizuri unafanya makuburi, utakuwa adui wangu. Tunataka tuone huku mbuni mradi wote unaofanya. Wenzenu walio kushabuni sasa hivi wameanza kuona kula matunda juzi tu, wana mwenyekiti, kumbe kitu kwa unakisema kama kumbe ni kizuri. Sasa hivi wameanza kubuya viti vyao, wanatoa tu kila weekend, wanatoa tu wanakula. Mmoja mfano tu wa mradi, wameanza kula. Na mimi sipendi jumuiya omba omba. Nataka jumuiya ambayo inajitegemea. Na mnaweza, hao watu wote hao wana namna ya mwenyekiti. Ukikaa nao wana namna ya kufanya. Kuna namna ya kufanya. Mkose hata mkose sehemu ya kuoshea gari, magari jamani, magari yanapita kila siku jamani na matope. Ka wash mkose mwenyekiti wewe. Tena mwenyekiti bingwa kama wewe.
Washani.
Kwa hiyo nataka jumuiya ambaye inajitegemea, sio jumuiya nikisema leteni watu wilayani unaanza kuniambia mwenyekiti utakujaje na kuona umefeli. Mimi mwenyekiti akiniambia wakata, yani kwambia leta wanachama na niambia mwenyekiti nitawaletaje? Wewe uliingiaje, ulitafuta nini kama hujui jinsi ya kuwaleta? CCM oye. Nataka sema leta wanachama, umejipanga na matawi yako na miradi, waambia weka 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 gari, leta wanachama bila kuuliza nini? Maswali. Na ndicho ninachosema tujitegemee. Na inawezekana. Na mimi siwezi kukaa miaka 5 alafu nikae alafu niache alama. Kama nataka kurudi nataka nitumie nguvu kama nilivyotumia na wewe unajua. Inahusu kweli? Inahusu? Haiwezekani. Nataka yani nikibibu tu basi kila mtu anakimbia mwenye fomu. CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli niwaambie ndugu zangu, nawapenda na kwa kweli nawashukuru sana na niwapongeze sana viongozi kwa ujumla wa chama pamoja na jumuiya kwa hili ambacho leo mmekifanya. Na mwalimu nakushukuru sana. Mungu akubariki, akupe miaka mingi ya kuishi na nguvu. Lakini mwalimu, kumbuka kutengeneza mwalimu kama wewe. Maana yake nguvu naye zinaenda zinaisha. Kumbuka kutengeneza mwalimu. Angalau unakuwa unakubebea begi kila siku huku unampiga koji. CCM oye. Maana kiongozi ni mzuri ni yule ambaye atamtengeneza nani? Kiongozi mwingine. Mwalimu naye usisahau kumtengeneza mwalimu mwingine mdogo mdogo ambaye naye atakuwa na spirit kama ya kwako, ili kwamba uweze kumridhisha kile ulicho nacho. Lakini inahitaji kama wewe, lakini inawezekana, najua anaweza kutengeneza. CCM oye. Kwa kusema hayo ndugu zangu, niseme kwamba semina nimeifunga. Mambo mengine yote.